Okay. So hapa ambacho nataka nikiongelee sasa kwa muda mfupi ni ile kuunganisha EMA pamoja na nani na Fibonacci extension, jinsi ya kuzitumia kwa pamoja. Tunazitumiaje? Njia ni hii hapa. Sawa. First of all, ingia uweke nini kwenye indicators zako, search nani? EMA. Itakuwa ni huyu moving average exponential. Add mara mbili. Nimesha click mara ya kwanza, amekuja huku juu, una add tena mara ya ngapi? Mara ya pili. Sawa. Ukisha add mara mbili, close hapa, alafu uje uedit, double click hapa kwenye EMA, sawa. Andika 200 200, style yako color iwe ile ile ya blue, click OK. Sawa, ameshatengenezwa huyu hapa EMA 200. Sawa. Alafu double click tena kwenye EMA ambapo imeandika 9 hapa, badilisha, andika 50. Sawa. Style yako badilisha rangi, weka rangi ambayo inaonekana kidogo. Sawa. Kisha weka hivyo, click OK. Sawa. Settings nyingine ziache by default zilivyo. Zinakuwa zimeshatengenezwa. EMA wa 50 ni huyu, EMA wa 200 ni huyu. Sasa EMA wa 200 wa 50 akicross kutokea juu akamcross EMA wa 200 kwenda chini, we have to know kwamba hapo kuna downtrend. Ukiangalia kweli prices zilikuwa zinafanyaje? Zinashuka chini. Na EMA wa 200, sawa, akimcross EMA wa 50 kwenda kwa upande wa juu, ujue kwamba kuna nini? Kuna uptrend. Kwa hiyo kazi pekee ya msingi ya hii EMA indicator ni ya kutuonyesha trend inaenda wapi, sawa, na kutuonyesha kwamba kama kutakuwa na change in market in the near future, inakuonyesha pia kwamba kutakuwa na change, either prices zitashuka au prices zitafanyaje, zitapanda kwenda juu, sawa. Kwa hiyo tukishaweka hivi sasa, tumesema let's assume prices zetu ziko wapi? Maeneo ya hapa, sawa, hapa hivi ambapo kuna mstari wa blue hapa kwa mark hapa. Kwa hiyo tunakuja sasa tunamfungua nani? Fibonacci. Sawa. Fibonacci yetu tunakumbuka kwamba tunatakiwa tumfungue kuanzia highest point tunamvuta mpaka kwenye lowest point. Kwa maeneo ya hapa hivi unaona hapa kuna highest point, kwa ndo mstari wangu nitatolea hapa, sawa. Nitaishusha mpaka wapi? Mpaka kwenye lowest point huku hivi chini. Pa nimeshaichora nini? Fibonacci nini? Fibonacci lines zangu nakuwa nimefanyaje? Nimezichora tayari. Kwa tukiziangalia hapa tumeshaona kwamba EMA yetu ameshatuonyesha kwamba tuna nini? Tuna uptrend tayari. Kwa tumesema prices zetu ziko hapa. Ili kupata entry nzuri tunatakiwa tusubirie mpaka nini? Zile Fibonacci lines zetu ziguswe. Na sehemu nzuri, entry nzuri ambayo nimekwambia ni ngapi? Kwenye 50% mpaka 65%. Ndio hapo huwa kuna nini? Kuna entry nzuri ya kuingilia. Kwa sasa hapa tukiangalia prices zetu tutaziacha kwanza, zitaenda, zitapanda, zitashuka. Ilishuka mpaka kwenye Fibonacci ya ngapi? 32.38.2% huku chini. Sawa. Unaweza kuweka entry yako hapa baada ya kuona candlestick formation inayofuatia. Tumeiona kabisa kwamba hapa hivi candlestick ya nyuma ilikuwa nyekundu, alafu ilikuwa ni fupi, alafu iliyofuatia ni ya kijani, alafu ilikuwa ikawa ndefu zaidi ya ile ya nyuma. Sawa. Unaweza ukaingilia hapa au ukasubiri mpaka maeneo ya huku hivi tena candlestick formation nyingine ikija ikatokea kwenye 50%, ndio inakuwa sehemu nzuri ya kufanyaje? Ya kufanya nini? Entry yako. Kwa hiyo utakuja utaweka nini? Entry yako maeneo ya hapa, sawa. Stop loss yako utaiweka kwenye either huu mstari hapa katikati au utaileta mpaka huku hivi chini kwenye Fibonacci au huku hivi chini. Alafu take profit zako zitakuwa kwenye nini? 65, take profit nyingine itakuja kwenye 78. Take profit nyingine itakuja huku hivi juu ambapo kulikuwa kuna highest ya muda ule, sawa. Alafu take profit nyingine zitakuwa wapi? Huko juu kwenda mbele, sawa. Sasa ukiangalia hapa ukisha na niliwaambia always waga naambia unafanya nini? Una scalp profits, sawa. Unakuja una scalp profit sehemu ya kwanza, scalp profit sehemu ya pili, scalp profit kwenye sehemu ya tatu. Na hizo sehemu ni nini? Ni resistance pamoja na nini? Na support. Kwa kifupi, hii ndo njia nyepesi ya kufanya nini, na ni njia ya wavumilivu. Ukihitaji kuitumia kwa ajili ya short time frames unapunguza tu, kwa sababu hapa nilikuwa nimetumia nini, one day time frame, ndo maana, sawa. Kwa unaweza ukaipunguza ukaitumia time frame nyingine kwa ajili ya kufanya nini, ku scalp profits zako pamoja na kuingia kwenye trades Kwa uhakika zaidi. Fibonacci inakusaidia kuingia kwenye trade kwa uhakika zaidi, na ni njia nzuri ambayo inakusaidia wewe kufanyaje, kufanya trades zako vizuri kabisa. Sawa. Haya, mwenye swali sasa aulize sasa hapo. Kama hamna swali nadhani sasa tutakuwa tumefanyaje, tumeishia hapa, hamna sehemu nyingine sasa ambapo tunaweza kufanyaje tukaingia.